Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ajarani Allahu wa iyyakum min albid'i wadh-dhalalati wan nar. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama kawaida yetu tunakutana katika sehemu tukufu kama hii, sehemu ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda, katika kukumbushana na kufundishana na kuelimishana mambo yanayofungamana na dini yetu, zikiwemo ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika masaili ya kifiqhi ya kisheria yetu ya Kiislamu. Leo nachukua fursa hii katika kumwalika au kumkaribisha ndugu yangu Al-Akh Sheikh Khaswaf Athman, ambaye kwamba tunashirikiana sana katika da'wa zetu hapa mji wetu huu wa Malindi, na kwa kipindi hichi ambacho kwamba tutakuwa naye, basi na yeye inshallah amejitolea katika Jumapili nyingi, kama atakuwa si zote, ataweza kutufundisha na kutukumbusha risala ambazo kwamba ametupangia hasatan katika hunu msikiti wetu hapa Masjid As-Sahil. Kadhalika tunahitaji pia vile vile tuhamasishane katika kuambizana huko nje na kukumbushana katika kuwaleta wenzetu katika sehemu zenye kheri kama hizi, vikao ambavyo kwamba ni sababu yetu sisi, mimi na wewe, baada ya kuondoka hapa tukaambiwa inukeni, hali ya kuwa nyinyi mumepata msamaha wa Allah. Kinyume chake, ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kukaa maskani na vijiweni katika stori ambazo kwamba ni za kiupuzi, hazina maana yoyote wala hazina manufaa yoyote katika dini yake na akhira yake, basi hao ni katika miongoni mwa sababu ambazo kwamba zitawapelekea kupata hasara hapa duniani na kesho akhira. Kwa hiyo tusipuuze katika vikao hivi vya kheri, bal tuwe na morali zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu kupitia vikao kama hivi ndiyo tunaweza kufaidika mingi kuhusiana na dini yetu. Sitaki nichukue muda mrefu zaidi, isipokuwa nimkaribishe ndugu yangu al-Akh Sheikh Khaswaf. Allah amhifadhi na Allah vile vile amtakabalie katika hii juhudi yake ambayo kwamba anakwenda mbio kwa ajili ya kutufaidisha. Falyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Kama alivyotangulia ndugu yangu Sheikh Ahmad kufanya utangulizi, Allah tuwezeshe katika yale ambayo kwamba atakuwa ametujalia kuyafikisha kwenu nyinyi. Hakika yote ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kabla ya hapo tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala turuzuku taufik na sadad katika yale ambayo kwamba tutakuwa tumeyaekea nia kuelekezana na kukumbushana katika masala ya dini yetu. Ahbabi fillah, biidhnillah, kwa siku hizi za Jumapili, kwa wiki kadhaa insha Allah, tutakuwa tukikumbushana na kuelekezana na kufundishana katika fiqhi. Fiqhi ambayo kwamba imekusanya hukumu za kisheria zinazomhusu kila ambaye kwamba amekalifishwa na kisheria au sheria ya Uislamu. Na biidhnillah tutakuwa pamoja tukisoma katika fiqh ambayo kwamba inayotegemewa katika miji yetu hii ya Afrika Mashariki, ambao ni fiqh Shafi'i, fiqh ya al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, ambao ndio mu'tamad katika miji yetu hii, na kuna umuhimu watu kuifahamu na kuijua. Tukianza mwanzo, tuifahamu hii fiqhi ni nini. Katika lugha ya Kiarabu likisemwa neno alfiqhu, maana yake inakuja kwa maana ya alfahm, kufahamu. Faqiha yafqahu ay fahima yafhamu, amejua na yuwajua. Vitendo hivi maana yake ni kutokamana na ufahamu, kama neno la Kiarabu likija la alfiqh, kama ilivyokuja katika Qur'an pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, fama lihaulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, kuwazungumzia hawa ya kwamba hawafahamu kwa yale ambayo kwamba yaliyowekwa katika mazungumzo. La yafqahun ay la yafhamun. Kadhalik katika aya nyingine aliposema walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamufahamu namna wanavyoleta tasbih, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea katika vile viumbe vingine ambavyo kwamba vinamsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi hatufahamu namna gani wanavyofanya tasbih. Kwa hivyo akatumia neno walakin la tafqahuna hadithahum, lakini nyinyi hamufahamu, la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamufahamu namna gani wanavyofanya tasbih ya kumsabih Mola wao. Na katika istilahi za kifiqhi, maana ya fiqhi ni maarifatu al-ahkam ash-shar'iyya al-muta'alliqa bi'a'mal al-mukallafin wa al-aqwal au aqwalihim, ni kufahamu hukumu za kisheria zinazoambatana na matendo ya al-mukallafin. Al-mukallafin ni wale waliokalifishwa na sheria. Mtu akiwa baligh, aqil, amefikisha umri wa kubalighi, ana akili, mutamayiz. Hizi ndo katika vitu vinavyopambanua ni nani al-mukallaf. Kwa hivyo ni hukumu za kisheria au kujua hukumu za kisheria ambazo zinazoambatana na matendo ya waliokalifishwa na sheria na hata kauli zao na maneno yao.
Ambazo kwamba hukumu kama hizi zimetokamana almuktasaba min aladillati tafsiliya, zimetokamana na adilla ambazo kwamba zimepatikana katika Qur'ani, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote hizi ahkamu sharia zote zimetokamana na huko, na tutakuja kufahamu mbele. Mfano nia katika ibada. Mtu kwa mfano akitaka kufanya udhu au akitaka kuchukua udhu, akitaka kutawadha, akaweka nini? Akaweka nia. Ile nia imetokamana na wapi? Imetokamana na mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadith aliyopokea Umar radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo yanahukumiwa kutokamana na nia. Kwa hivyo ile nia ikaja ikawekwa kwamba ni hukumu katika kufanya ibada au kutekeleza ibada, imetokamana na dalili za kisheria ambazo zimekuja kupambanua hukumu hizi. Kwa mfano tukasema ni hii nia imetokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, innamal a'malu binniyat. Kisha wanazuoni wengine wakaelezea kwamba fiqhi maana yake ni hizi hukumu za kisheria zenyewe, ni hizi hukumu za kisheria yenyewe ndo fiqhi. Kwa mfano kama kisema nimesoma fiqhi ya sala, ai nimesoma hukumu za sala. Nimesoma fiqhi ya saumu, ai nimesoma hukumu ya saumu. Hii ndo maana ya fiqhi. Kwa hivyo kuna umuhimu wa sisi kufahamu fiqhi maana yake ni nini. Kadhalik hii fiqhi ya Kiislamu baada ya kuwa tumejua ni nini, ni kwa ujumla ni hukumu za kisheria zinazoambatana na matendo ya waliokalifishwa na kisheria na maneno yao na kauli zao, au ni hukumu za kisheria zenyewe. Hii ndio inajulikana kama fiqhi. Sasa fiqhi ya Kiislamu ina mambo ambayo kwamba inaifanya kuwa ni ya kipekee, zinaitwa khasais, mambo ambayo kwamba ni khas kwa fiqhi ya Kiislamu na inaipambanua na kuifanya bora na vitu vingine. Ni kwamba fiqhi ya Kiislamu, al-ahkam ash-shar'iyya, hizi ahkamu za kisheria ambao ni fiqhi ya Uislamu, murtabit bil iman, inaambatana na iman, inaambatana na iman, hususan al-iman bil yawm al-akhir, imani kwa siku ya kiyama ya mwisho. Mfano, utaona ya kwamba hukumu kama hizi zinamkusanya hata yule asiyekuwa Muislamu, zinamkusanya hata yule asiyekuwa Muislamu, lakini kwa kuwa yeye amekufuru akaziwacha, inakuwa ni sababu ya kufanya nini? Ya kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ataziwacha, hakukubali Uislamu akaachana nazo, itakuwa ni sababu ya kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize swali, ikiwa mimi na wewe ni Waislamu, ni waumini, tunawaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunaamini siku ya Kiyama, ikiwa tutazikataa hukumu kama hizi, ina maana Uislamu wetu una nini? Una mapungufu. Imani yetu ina nini? Ina mapungufu, haijasimama, haijatimia. Sasa hii inaifanya hii fiqh ya Uislamu kuwa ni bora na kuwa ina upekee kwa sababu imeambatana na imani. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavozileta hukumu kama hizi katika Qur'an, utaona kwamba zimeambatanishwa na imani. Mfano tahara, mtu kujisafisha au kuchukua udhu kabla ya kuswali ni tahara, lakini utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Tunafundishwa hapa wudhu ni hukumu ya kisheria ambayo kwamba ni tahara. Unachukua wudhu kabla ya kuswali. Ina maana usiposwali hukumu yake, utakaposwali bila ya kuchukua udhu, bila ya kujisafisha kuwa na tahara kwamba huna udhu, ina maana swala yako haikubali. Lakini angalia hukumu kama hii ilivyokuja katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala kaiambatanisha na iman. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila sala, pale mtakaposimama kwenda kuswali, fanyeni kadhaa kadhaa kadhaa, osheni uso wenu, osheni mikono mpaka kwenye viwi au visukusuku vya mkono, alafu mupanguse vichwa vyenu, alafu muoshe miguu yenu. Hizi hukumu zimeambatanishwa na imani. Mfano mwingine utaona Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun, wale ambao kwamba wanasimamisha sala na wanaotoa zaka na kwa akhira wanakuwa na yaqeen na imani na kuamini kwamba siku ya mwisho iko nini? Iko. Ukaona ya kwamba hukumu ya sala, hukumu ya zaka, kisha inaambatanishwa na kuamini kwa siku ya Kiyama. Hii yote inatuonesha ya kwamba fiqhi imeambatanishwa na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na hususan kuamini kwa siku ya mwisho. Mfano mwingine ni saum. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Imeambatanishwa na imani ambao kwamba ni takwa na uchamungu unaopatikana katika saum, na Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha saum kwa nani? Kwa waumini. Kwa hivyo hii fiqhi inachoifanya au inayoipambanua na jambo lingine ni kwamba hii fiqhi imeambatanishwa na iman. Vile vile katika khasais za fiqh al-islami, fiqhi ya Uislamu, ni kwamba hii fiqhi shamilun likulli ma yahtajuhu an-nas, imekusanya yote yale ambayo kwamba watu wanahitajia. Fiqhi ya Uislamu imekusanya yale yote ambayo kwamba watu wanahitajia. Watu wanahitajia, waumini wanahitajia kuwa karibu na Mola wao. Kuna ibada, sala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kufunga, zaka, mafungamano baina ya mja na Mola wake, ikaja ikatufundisha fiqh. Kwa hivyo imekusanya mambo ambayo kwamba anahitajia mwanadamu, ukaribu na Mola wake. Kadhalik utaona katika fiqhi kuna masala ya hali za mtu binafsi, alahwali shakhsia, usra, familia. Utaona kuna nikah, utaona kuna masala kama haya tunayofundishwa katika fiqhi. Utaona kwamba tunaelezewa huyu unafaa kumwoa au huyu hufai kumwoa kisheria. Yote haya yanapatikana katika nini? Katika fiqhi, ambao ni mambo mwanadamu na Muislamu anayehitajia. Kadhalik miamala ya kibiashara, kukodisha kitu, rehani, biashara ya aina yoyote ile, yote imekuja ikaelezewa kwenye nini? Kwenye fiqhi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba anahitajia nani? Anahitajia mwanadamu. Hata mpaka katika masala ya mwanadamu namna gani atakaoongozwa, kuna siasa sharia, siasa ya kisheria. Kiongozi anafaa kufanya uadilifu, anafaa kumtreat raia wake namna gani. Ikiwa kuna mtu amefanya makosa anafaa kufanyiwa namna gani au kupitia procedure gani mpaka awe atahukumiwa kwa makosa yake yale aliyoyafanya. Haya yote utayapata katika fiqh ya Uislamu. Kwa hiyo fiqh ya Uislamu ina upekee na ubora kwa sababu mambo yote anayoyahitajia mwanadamu yanapatikana katika fiqh kama hii, na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuhusiana na Qur'an ambao ametuteremshia na ndani yake ndio tunaipata fiqh. Asema alhaq subhanahu wa anzalna ilayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tumewateremshieni kitabu ambao ni Qur'an, ina ubainifu na kupambanua na kuelezea kila kitu.
Haijaacha. Kadhalika katika khasais za fiqh al-Islami, yani ubora na upekee wa fiqh ya Uislamu ni kwamba jaa bitaysir wa raf'i al-haraj, imekuja na uwepesi, kutuonyesha uwepesi wa dini na kuondosha uzito. Utapata Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuambia nini? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi, hakuna taklif katika dini. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anawatakia wepesi na usahali na hawataki uzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ad-dina yusrun, hakika ya dini ni nyepesi. Kwa hivyo fiqhi utapata imekuja kuleta uwepesi ndani yake. Mfano as-sala, sala. Mfano as-sala, sala. Utapata sala unaambiwa kwamba unaposwali ufanye nini? Uswali ukiwa umesimama. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jamb. Swali ikiwa umesimama, ikiwa huwezi uswali ukiwa umeketi, ikiwa huwezi uswali kwa ubavu. Hii yote tumekuja kuipata kwenye fiqhi ya Uislamu na ambayo imetokamana na mafundisho ya Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote baadaye inakuja kutuelezea nini? Inakuja kutuonyesha ya kwamba dini ni nyepesi na hukumu tofauti tofauti ambazo zinawakusanya watu ambao kwamba wana mitihani ya kimaradhi. Ikiwa mathalan ni mtu ana shida ya kwamba kila masaa hawezi kuzuia mkojo wake, hawezi kuzuia haja yake, ikaja dini ikamfanyia wepesi. Na mifano mingine, angalia katika masala ya safari, mtu akiwa amesafiri na anafaa kuswali kisheria ya Uislamu, lakini kwa ule wepesi tukaja tukaelezewa katika sala, ikiwa uko kwenye safari unafanya nini? Unaweza kufupisha swala yako katika zile swala za raka nne, ukaswali raka mbili. Kadhalik jam', kuunganisha swala, adhuhuri ukaiunganisha na alasiri, na maghrib ukaunganisha na isha. Yote hii imekuja kupatikana kwa kuelezewa katika fiqhi ambayo inatuonyesha upweke wake au upekee wake na ubora wake, ya kwamba imekuja kuleta usahali na wepesi katika dini. Kwa hivyo hii ni katika baadhi ya khasais za fiqhi ya Kiislamu, na kulikuwa na haja tuweze kutambua ili tuone umuhimu wa sisi kuisoma fiqhi ya Kiislamu na fiqhi kama hii ambayo kwamba tutakuja kuisoma. Sasa hii fiqhi ina marejeo yake, masadir zake ambazo kwamba imechukuliwa hizi hukumu za kisheria ndani yake. Masdar ya kwanza ni Al-Quran, kitabullah, ni Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ndipo ilipochukuliwa nini, zilipochukuliwa hukumu za kisheria. Angalieni mfano tulivyoelezea katika aya ya tahara na kuchukua wudhu, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hii tukaipata kwenye Qur'an. Kwa hivyo masdar ya hukumu hizi za kisheria, marejeo ya hukumu hizi za kisheria, kwanza tunazipata katika Qur'ani. Kwanza tunazipata katika nini? Katika Qur'an. Vile vile tunazipata katika as-sunna, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya ma nuqila au as-sunna au al-hadith ma nuqila min an-nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqrir, ni yale yaliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliyonukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno na katika matendo na katika takrir, ambao kwamba tutakuja kufahamu. Utaona sunna imekuja kupambanua zaidi Qur'an. Sunna imekuja kupambanua zaidi Qur'an. Mathalan katika Qur'an tunaambiwa tusali, tunaamrishwa kuhusiana na jambo la sala, lakini utapata kuja kuona katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotufahamisha namna gani ya kuswali. Kiswali utasimama vipi, utasoma nini, Utafanya haraka gani? Utasali raka ngapi? Haya yote tunapata katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni as-sunna, na ambayo ni as-sunna. Na sunna kama tunavyofahamu iko ya kauli, kama tulivyosema, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake ni kama mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anatembea akapita kwenye makaburi mawili, kisha akasema kwamba amesikia wale wakiadhibiwa, innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin, kama alivyokuja katika hadithi ya kwamba hao wanaadhibiwa na hawaadhibiwi katika madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea yule wa kwanza kwamba nini, kana yasaa baina nnasi bin namima, alikuwa akitembea baina ya watu kwa kupeleka maneno huku na kule, akachukua maneno ya huku akachukua akapeleka kule. Kadhalik wa amma al-akhar kana la yatanazzahu an bawlihi, na yule mwingine alikuwa hajisafishi au hajizuii kutokamana na najisi ya mkojo wake. Hapa tukapata kwamba kuna mafundisho na hukumu za kisheria zinazopatikana hapa ndani, uharamu wa tabia hii ambayo kwamba ni ya namima, ya usabasi kama inavyosemekana katika lugha ya Kiswahili, kunukulu maneno huku na huku kwa ajili ya kuleta fitna. Kadhalika tukapata hukumu nyingine ya kwamba mtu anapokwenda kufanya haja ndogo awe ni mwenye kujisafisha kutokamana na mkojo. Kwa hivyo hapa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukapata hukumu za kisheria. Kwa hivyo zinapatikana katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna, kadhalik zinapatikana katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile katika sunna, kama vile alivyopokea Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakunu fi mihnati ahlihi fa idha hadarat as-salah qama ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika huduma ya wake zake, akiwahudumia wake zake, akiwasaidia kazi zao nyumbani, na inapokuja sala anawacha akainuka kwenda kufanya nini? Kuswali. Kwa hivyo kutokamana na tendo la Mtume sallallahu alaihi wasallam hili la kuinuka na kuacha lile alilokuwa akilifanya na kuenda kuswali, ikatupatia au tukapata ndani yake hukumu ya kushughulika wakati inapokuja swala, yani kwamba mtu aache shughuli zake afanye nini? Aende akaswali. Kwa hivyo katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama haya tukapata kujua hukumu kama hizi, na zipo hukumu nyingine nyingi ambazo kwamba zinapatikana kwa kupitia matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalik katika masala ya al-iqrar, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyotajwa maana ya sunna katika maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo yake na kadhalik takrir. Akaliona jambo imma akalizungumza au jambo lile akalinyamazia. Sasa hapa iqrar ni ile kwamba amelinyamazia, kwamba amelikubali lile jambo lililofanyika. Mfano, Abi Daud amepokea ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam raa rajulan yusalli ba'da subhi rak'atayn, ya kwamba alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu akiswali baada ya swala alfajiri raka ngapi? Raka mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam qal faqal as-salatu au salatu subhi rak'atan, sala ya subuhi ni raka ngapi? Ni raka mbili. Faqal, akasema huyo mtu, inni lam akun sallaitu rak'atayn allati qablahuma fasallaitu rak'atayn al'an, mimi nilikuwa sijaswali zile raka mbili za kabla ya alfajiri nikaziswali sasa hivi. Fasakat, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyamaza maana yake ni nini? Ni kukapatikana hukumu ya kukidhi sala ya sunna. Ha? Japo inafahamika ya kwamba baada ya swala alfajiri hairuhusiwi mtu kufanya nini? Kuswali. Hairuhusiwi mtu kuswali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo kama hiki na alivyouliza na huyu akajibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kuonyesha ya kwamba ameliridhia jambo lile kufanyika. Kwa hivyo hukumu zinaweza kupatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza moja kwa moja au Kwa matendo yake atakayoyafanya, au kwa jambo ambalo kwamba limefanywa mbele yake akanyamaza kuonyesha ya kwamba amelikubali. Tuko pamoja inshallah paka hapa. Kwa hivyo katika masadir, marejeo ambayo kwamba tunachukua hukumu za kisheria, tunachukua fiqhi ni Qur'an na vile vile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia maneno yake, matendo yake na kunyamaza kwake juu ya jambo lililotendeka mbele yake. Kadhalik al-ijma'. Ijma' ni kukubaliana wanazuoni ambao kwamba ni mujtahidin katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati juu ya hukumu ya kisheria. Kama mfano masahaba wakikusanyika wakikubaliana juu ya jambo fulani, basi hii ikawa inatambulika kama nini? Kama ijma. Na jambo hili huenda halikupatikana moja kwa moja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na matendo yake, wala katika Qur'ani, lakini likapatikana katika ufahamu wa kupitia Qur'ani na Sunna, wakakubaliana watu kwa pamoja. Hii ndio inakuwa nini? Ijma. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa sehemu ambazo kwamba zinarudiwa kuchukuliwa hukumu za kisheria katika fiqh ya Uislamu. Vile vile alqiyas, qiyas, kukisia ambao kwamba ina mteremko wake na mashiko yake na masaliki yake ambao kwamba inabeba jambo kama hili la alqiyas. Hizi ni katika marejeo ambayo kwamba ndani yake inachukuliwa fiqh ya Uislamu. Na marejeo ya fiqh ya Uislamu yapo nyingi, japo hayo tumeyataja ni muttafaq, ni yaliyokubaliwa na waliojumuika nayo wanazuoni kwa pamoja kwamba hapa hapana matatizo yoyote kuchukua hukumu za kisheria. Na kunao dalili nyingine na masadiri nyingine kama kauli ya sahaba, matendo ya watu wa Madina na mambo mengine ambayo kwamba ni dalili zinazochukuliwa na marejeo yanayochukuliwa katika kufahamu na kutambua fiqh ya Uislamu. Kwa hivyo pale mtu atakapojiuliza hii fiqh imetoka wapi, imetoka katika Qur'ani, imetoka katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, imetoka katika ijmaa ambayo ni makubaliano ya wanavyoni, na ikatoka katika qiyas, na vile vile ikatoka katika dalili nyingine ambazo kwamba zipo. Tayib, hii ilikuwa ni mukaddima ili tuweze kufahamu yale ambayo kwamba yatakayokuja mbeleni katika tuliyoyapanga kuyasoma. Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq. Kama tulivyosema, tutasoma kitabu ambacho kwamba ni Matn Safinati Naja fima yajibu ala al-abdi limaulah. Kitabu hiki ni kitabu cha Safinatun Naja ambao watu wengi wanakifahamu. Watu wengi wanakifahamu na waliokuwa katika kuinukia kwao walikuwa wakisomeshwa katika madaris. Ni kitabu cha fiqhi kilichoandikwa na mmoja katika wanazuoni wa kifiqhi wa Kihadrami ambaye ni Salim bin Sumair rahimahullah. Huyu ameandika kitabu hiki cha fiqhi kwa mukhtasar, kwa ufupi, na aliandika kuanzia mlango wa tahara au kuanzia tahara mpaka az-zaka, na hakuandika al-hajj, na hakuandika katika al-hajj, na tutakuja kufahamu huenda ikawa sababu ni nini hakuweza kuandika katika masala ya al-hajj. Kwa hivyo kitabu hiki ni kwa mukhtasar ya fiqhi ya madhhabi Shafi'i, ambayo fiqhi kama hii au kitabu kama hiki au matni kama hii inatambulika katika mutun za kuanzia katika kuisoma fiqhi ya al-Imam Shafi'i. Imekuwa kinatumika katika kuanza katika kusoma katika matni ya Imam Ash-Shafi'i. Ameanza al-Musannif rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake hiki, ambaye pia tumsahau kutaja, alikufa mwaka wa 1271, ni katika mutaakhirin, ni katika wanazuoni ambao kwamba si wa kitambo. Alifariki mwaka wa 1271 Hijria, na alikuwa na juhudi zake katika kuandika, na sana aliegemea katika masala ya fiqhi, na vile vile akaingia katika masala ya siasa.
Tayib, ameanza al-musannif kwa bismillahir rahmanir rahim. Katika matni yake hii ameanza na bismillahi arrahmani arrahim. Na bismillahi arrahmani arrahim hii bani baya alisti'ana, kutaka usaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo kwamba atakuja kuyaandika. Bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba naanza kuandika kitabu changu hiki. Kwa hivyo akaanza kwa kuandika kwa kutumia neno la bismillahi arrahmani arrahim ambalo ni albasmala, ambayo ni albasmala. Wa badaa bilbasmalati iqtidaan bilquran, na alianza kwa kuandika bismillahi arrahmani arrahim katika matni yake kama hii kwa kuiga na kufuata mfumo wa Alquran, kwa kuiga na kufuata mfumo wa Alquran, kwa sababu kwenye Qurani sura inapoanza inaanza kwa bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa surat At-Tauba, isipokuwa surat At-Tauba ndiyo haijaanza kwa bismillahir rahmanir rahim, lakini ameanza kwa bismillahir rahmanir rahim kwa kufuata Quran, ambao kwamba baina ya sura na mwanzo wa sura huwa kunapatikana bismillahir rahmani arrahim. Kadhalik al-amal biathar ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi au la yubtada fihi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta. Kwa athari ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila jambo ambalo kwamba litakuwa na umuhimu katika sheria, kila jambo litakalokuwa na umuhimu katika sheria ambalo halianzi na bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta, litakuwa ni lenye kukatika. Na ikatumiwa neno aqta, na katika riwaya nyingine imekuja abtar, na katika riwaya nyingine imekuja ajdham. Haya maneno yote yana maana. Tukisema fahuwa aqta, litakuwa lenye kukatika. Neno hili la aqta linatumika katika kukatwa kwa mkono, kukatwa kwa mkono, kwa maana yani litakuwa limekatika kama mfano wa kukatwa kwa mkono. Tukisema abtar ni kama mnyama akikatwa katika mkia wake, ni kama mfano wa mnyama akikatwa katika mkia wake. Alafu vile vile tukisema ajdham ni kama mfano wa kiungo kinapopotea au kuingia illa ambao ni ugonjwa unaleta wekundu katika kiungo, kwa mfano mkono, alafu kikabadilika mpaka kile kiungo kikapotea kutokamana na ugonjwa kama ule. Hizi zote ni hali ambazo tutakapozifikiria tutakuja kufahamu umuhimu wa nini wal basmala, bismillahir rahmani arrahim. Tunapofikiria hali kama hizi ambazo zimekuja katika riwaya ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafahamu uzito wa neno la hili bismillahir rahmani arrahim. Na albasmala ina hukmu tano. Basmala ina hukmu tano. Bismillahir rahmanir rahim ina hukmu tano. Alwujub, wajibu, mfano katika sala. Wajibu mfano katika sala, mtu anaposali, anapofungua sala yake na kabla ya kusoma surat al-Fatiha aseme nini? Bismillahir rahmani arrahim. Na hapa inapatikana kwa njia mbili, na zote zimekuja katika sheria na zote zimekuja katika fiqhi, imma jahara au sirran, imma kwa kujihirisha au kwa kutamka kwa siri. Lakini muhimu ni mtu afanye nini? Atamke, aiseme ile bismillah, bismillahir rahmanir rahim, kwa siri au kwa kudhihirisha. Kwa hivyo kuna ulazima hapa, ni kwenye sala, ulazima kusema bismillahir rahmanir rahim, mfano katika sala. Kisha bismillahir rahmanir rahim inaweza kuwa na hukumu ya uharamu, yani ikawa wewe ni haramu kusema bismillahir rahmanir rahim. Wakati gani? Mfano wakati wa kuihusisha na mambo ambayo kwamba yamekatazwa, ambayo kwamba ni haram. Ukaihusisha bismillahir rahmanir rahim na mambo ambayo kwamba ni haramu wakati ule kusema bismillahir rahmanir rahim kwa mambo ambayo kwamba ni haramu.
Kwa mfano, waliyadhu billah, mtu akawa na chupa ya tembo ipo mbele yake, alafu akasema bismillahir rahmanir rahim, pale ni haram mtu kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo hukumu ya kusema bismillah pale ni haram. Maana yake nini? Atakayesema bismillahir rahmanir rahim wakati ule atapata dhambi, atapata dhambi kwa kitendo kile. Hukumu nyingine ni an-nadb au kupendekezwa kuisema bismillahir rahmanir rahim ni katika kullu amrin dhibal, katika kila jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria. Mfano kuandika kitabu, kuandika khutba, kuandika darsa, mhadhara, kuandika barua ambayo kwamba ina umuhimu na inahusiana na mambo ya dini. Hii inakuwa ni inapendekezwa katika hali kama hii. Vile vile hukumu nyingine ya bismillah inakuwa ni makruh. Bismillah kwa mambo ambayo kwamba yatakuwa ni makruh. Kwa mfano mtu anataka kutizama au kuangalia jambo ambalo kwamba ni makruhu kuliangalia, hii inakuwa ni nini? Inakuwa ni makruh kusema bismillah wakati ule. Kadhalik alibaha, kuwa ni mubah, inakubalika, lakini mtu hapati thawabu wala hapati dhambi. Wakati gani? Wakati mtu atakapokuwa anafanya jambo ambalo kwamba halina utukufu wala halina uzito ndani yake. Kwa mfano mtu akawa tu anataka kuhamisha kitu hapa kukipeleka sehemu nyingine, akasema bismillahir rahmanir rahim, basi itakuwa ni mubah, inakubalika kwa jambo kama lile. Lakini akiweka nia ya kufanya iktisab al-ajr, akaweka nia ya kwamba mimi nataka kupata ajr mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa thawabu, atamwandikia thawabu kutokamana na kile kitendo alichokifanya. Lakini ikiwa hakuweka nia ya kupata thawabu, amesema tu kama ada kwake yeye, basi itakuwa ni mubah na wala hatopata thawabu wala hatoandikiwa dhambi. Tayib. Kisha huyu mwandishi wa hiki kitabu akaanza kwa alhamdulillah, akasema alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din. Akaanza kwa alhamdulillah baada ya bismillahir rahmanir rahim, na akachagua hamdala ambao kwamba inafanana na hamdala surati al-Fatiha, hamdala inayofanana na surati al-Fatiha. Akasema alhamdulillahi rabbil alamin, kama vile vile ilivyokuja katika surati al-Fatiha. Akachagua hii ni kana kwamba anatuambia mwandishi huyu kwamba kitu cha kwanza mtu anafaa kujifundisha ni Fatihatul Kitab. Afaa jifundishe surati al-Fatiha, jifundishe namna ya kuisoma surati al-Fatiha, ajifundishe maana surati al-Fatiha, ajifundishe umuhimu wa surati al-Fatiha ili aweze kuitabikisha katika swala yake na ibada yake atakapokuja kuifanya. Kwa hivyo ni kama mahimizo ya kutukumbusha ya kwamba tushikamane na kujifundisha kwa mwanzo kabisa katika mafundisho yetu tujifundishe kwa surati al-Fatiha. Na leo kuna umuhimu mkubwa sana sisi kujifundisha surati al-Fatiha, hasatan katika namna ya kuisoma na vile vile katika maana yake na kuizingatia, kwa sababu imebeba maana mazito ya tauhid, ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake, na vile vile katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, na uzito wa kufahamu na kuwa na imani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme na mmiliki wa siku ya Kiyama. Na haya yote yanapatikana katika surati al-Fatiha. Kadhalik ni kutuhimiza katika kujifundisha jambo la kwanza kabisa katika fiqh, kwa sababu amefungua na Fatiha, ufunguzi, na ufunguzi katika fiqh ni kujifundisha tahara, ni kujifundisha tahara, kujitahirisha ili uweze kuja kusimama mbele ya Mola wako ufanye ibada hali ya kuwa wewe ni msafi. Kadhalika ni himizo pia vile vile la kujifundisha juu ya hukumu za sala kiujumla, kwa sababu ndio vitu vya mwanzo kabisa mwanadamu anatakana ajifundishe katika ufahamu wa dini yake ili aweze kufanya ibada ambayo kwamba itakayokuwa ni sahihi. Kadhalik Akataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya dunia na dini. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad-din. Kisha akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu, akasema wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin. Akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsalimu, na kumsalimu. Wanazuoni wamefikia hadi ya kwamba wanasema kuna umuhimu zaidi na uwajibu zaidi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukusanya vilma hivi viwili, as-sala wassalam, as-sala wassalam, kama hapa ilivyokuja akasema wa sallallahu wasallama. Kwa hivyo kuna umuhimu na uzito kuchanganya vilma hivi viwili. Na lau mtu mathalan atasema wa sallallahu ala nabiyina Muhammad bila ya wasallam, je, hukumu yake ni nini? Katika fiqhi hii ya Alimamu Shafi'i imejuzishwa, lakini pamoja na kuwa ni makruh, imejuzishwa pamoja na kuwa ni makruh ikiwa mtu atamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kumsalimu, bila ya kumsalimu, kwa sababu katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kaja hivi vilma viwili, as-sala wa as-salam. Kwa hivyo kuna umuhimu na uzito na ubora zaidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsalimu. Kisha akasema wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin, akatumia sayyid, akatumia sayyid, neno sayyid, na Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyidul awwalina wal akhirin, katika wanadamu ni bwana wa mwanzo na wa mwisho. Na kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ni bwana wa wana wa Adam na wala sio fahari, wala sio kujifakhirisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyid, ana sayyid waladi Adam yawm alqiyama wala fakhr, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kuwa ametaja ala sayyidina Muhammad wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad, je, itajuzu kusema hili neno sayyid kila wakati au kila munasaba katika mnasaba ambao kwamba atakaotajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wanazuoni wakakubaliana ya kuwa hata katika wao ni al-Imamu an-Nawawi, katika wao ni al-Imamu an-Nawawi ambaye pia ni katika wanazuoni wakubwa wa fiqh Shafi'i. Wakasema ya kwamba yakunu fi ghairi al-awrad wal-adhkar, yani at-tasyid, hii kutumia neno sayyid ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yakunu fi al-awrad wal-adhkar al-mansusa, haiwi katika nyiradi ambazo kwamba zimepokelewa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili akitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaweka neno hili la as-sayyid. Yani kwa mfano katika tashahud kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Hapa yani mtu hakubaliki kuliingiza neno hili sayyid katika adhkar ama nyiradi ambazo kwamba zimekuja kwa nas kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wamekubaliana ya kuwa hutoweka neno hili sayyid ndani yake, na katika hao wanazuoni ni al-Imamu an-Nawawi wamekuja kutaja maneno kama haya. Kwa nini? Sababu ni nini? Kwa sababu hizi ni tawqifia, zimekuja zimewekwa hivi na sheria. Sisi hatuna ruhusa kwa yale maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongeza neno lolote lingine ndani yake. Katika zile adhkari zake na nyiradi zake alizozitaja, hatuna ruhusa sisi kuingiza ndani yake neno lingine. Kwa hivyo hii ndio sababu, lakini hakuna mushkila wala hakuna tatizo ikiwa mtu atatumia neno hili sayyid katika maneno mengine, kama hivi hapa huyu mwanachuoni alivyosema wa sallallahu wasallama Ala sayyidina Muhammad, na tukaelezea sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sayyid, fa huwa sayyidul awwalina wal akhirin, wa kama alivyokuja katika maneno yake, ana sayyidu waladi Adam yawm alqiyama wala fakhr. Tayib, kisha akaendelea sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin, ambaye ni mtume wa mwisho, na hili linafahamika, wa alihi, na ali zake, wa sahbihi, na masahaba zake ajma'in, wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na yani akaleta alhauqala, na hili ni jambo ambalo kwamba limesisitizwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masala hii ya alhauqala, na zimekuja nas kadhaa za kuelezea umuhimu wake na uzito wake hili neno. Kadhalik kama vile vile ilivyokuja katika kuitikia adhan, tukafundishwa katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapoitikia adhan, anapofika katika hayya ala salah, hayya ala alfalah, basi aseme la haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo hii ni mukaddima fupi ya mtunzi wa kitabu kama hiki alivyoanza kwa kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, pamoja na alhamdulillah, na kutaka usaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumsalia na kumsalimu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pamoja na ali zake na masahaba zake wote pamoja. Vile vile akaleta la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kisha akaanza matni yake na kitabu hiki ambacho kwamba ni mukhtasar. Faslun arkanu lislami khamsatun shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa sawmi ramadan wa hajji al-baiti man istata'a ilayhi sabila. Hapa katika maneno haya tunapata kufahamu ya kwamba tunakumbushwa kabla ya hapo kuhusiana na fiqhi. Fiqhi imegawanyika mara mbili. Kuna fiqhi ambayo kwamba ni ulazima kila mmoja aifahamu, ambayo ni fardhu ain. Kadhalik vile vile kuna fiqhi ambayo kwamba ni fardhu kifaya. Fardhu ain, fiqhi ambayo kwamba kila mmoja wetu anafaa aifahamu, ni kama mfano wa sala, kusali, tahara, kujitahirisha, zaka, haj, kila mmoja wetu anafaa kuifahamu. Lakini kuna aina nyingine ya fiqhi ambayo kwamba utapata kwa yule ambaye kwamba atakaoona wengine wamefanya na kutekeleza, basi yeye ile kukalifishwa kwake itakuwa imeanguka kutoka kwenye mgongo wake. Akaanza na arkanul Islam, na alivyoanza na arkanul Islami khamsatun shahadatu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Haya ameyachukua katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema alayhi salatu wassalam, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu sala wa itau zaka wa hajjul baiti wa saumi Ramadhan. Kwa hivyo alivyoanza kwa kutaja nguzo za Uislamu, amechukua katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema kwamba dini imejengwa juu ya misingi mitano, ambao ni shahada, kushuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na vile vile kusimamisha sala, kutoa zaka, kufunga na kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba ipo Makka. Na vile vile akafuatanisha baada ya hapo kwa kigawanyo kingine kwa kusema arkanul imani sittatun, nguzo za imani ni sita: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Amechukua kutoka katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni hadith ya Umar radhiyallahu anhu, ile hadithi inayosema ya kwamba Umar radhiyallahu anhu amesema bainama nahnu julus inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin ittala alayna rajul shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi ash-sha'r la yura alayhi atharu as-safar Wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi ila akhir al-hadith. Hadithi hii ambayo kwamba ni hadithu Jibril kwa maarufu inajulikana, ikatajwa nguzo za iman, na ndipo yeye akafuatanisha baada ya nguzo za Uislamu akafuatanisha nguzo za iman. Na walillahi alhamd, shekhe wetu ametufafanulia na yuendelea kutufafanulia katika hadithi kama hii ambayo ni hadithi ya Jibril alayhi salam ya kuhusiana na arkanul Islam na vile vile arkanul iman. Na hii pia itatuunganishia mazungumzo yetu ya mwanzo pale tuliposema ya kwamba katika khasais na upekee wa fiqhi ya Uislamu ni kwamba imeambatana na iman. Kwa hivyo shekhe kwa fiqhi yake, huyu musannif kwa fiqhi yake na ufahamu wake, akatanguliza masala yanayoambatana na iman kuonyesha umuhimu wa mtu kuwa na imani kamili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili atakapokuja kuzitekeleza hukumu za kisheria ambazo kwamba zimefundishwa katika fiqhi, masala ya tahara na sala, awe tayari ashasimamisha imani yake ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na akaendelea kwa kusema kigawanyo kingine, faslun wa ma'na la ilaha illa Allah la ma'budu bihaqqin fil wujudi illa Allah. Akasema bihaqqin, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki. Akatumia neno hili bihaqqin. Maana ya bihaqqin ni kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yani tushawatoa hapa wale miungu wa batil na miungu wa urongo katika wale waliokuwa wakiabudiwa katika masanamu na vingine vile vilikuwa vikiabudiwa kando na Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tutasimama kwa ajili ya adhan, alafu inshallah tutakamilisha.